TASAF wanawasaidia baadhi ya wananchi waingie katika sekta. Unajua TASAF wana miradi mingi ambayo kila mwananchi akipata sapoti ya TASAF, kuna wengine wanaweza wakaanzisha biashara hii, wengine ile, lakini TASAF waliamua kuwasapoti baadhi ya watu wanaokopa kwao waingie katika ufugaji wa samaki. Waliona pengine hii ina tija zaidi kuliko mikopo mingine, ni ile mikopo ya halmashauri ile. Kuna wengine wanataka kuanzisha hiki, wengine wanataka hiki, wengine wanataka kile, lakini wateja wao kwa nani TASAF ya halmashauri wameamua kuwasapoti zaidi katika ufugaji wa samaki kwa sababu ya nature ya eneo letu limezungukwa na ziwa, na walifanya study kwamba kuna watu wengi sasa hivi wanafuga, na bahati nzuri wizara imeanzisha hii program ya kuwapromote wananchi katika ufugaji wa samaki. Kwa hiyo TASAF nao wakaona tukiwawezesha, kwanza utaalamu upo na facilities zingine zote zinapatikana. Kwa hiyo wameanza, nadhani hawa Ilemela wameanza kuwakopea watu wa nani, wananchi wao, wameanza kama na keji mbili, lakini nadhani nia yao ni kupanuka zaidi kwa sababu wamezungukwa na ziwa. Hawana haja ya kufuga kwenye mabwawa, uanze kuchimba bwawa na nini, lakini hapa tumezungukwa na ziwa. Kwa hiyo ni rahisi kuanzisha project yako ya ufugaji wa samaki kwa kutumia maji haya ya Lake Victoria.
Kwa majina naitwa Modesta Chigugu Makonya.
Ngoja tusubiri nani picha. Aha.
Kwa majina naitwa Modesta Chigugu Makonya. Natokea kikundi cha Temeke, mtaa wa Kaenze Ndogo, nufaika na TASAF. TASAF hii imesaidia sana. Tulikuwa imetoa pale tulikuwa tuko chini, sasa tumepanda kidogo. Na pia tulikuwa hatujajua na hatukuwa tuna akili yoyote ile ya kujiongeza kupata ya kufanya biashara au kupata kipato chochote kile. Uzuri TASAF imetuelimisha, kutupa mafunzo, tumeelewa. Mpaka sasa hivi tuomba mkopo ufadhili kutoka kwa watu wa TASAF, tumepewa ufadhili. Sasa hivi tunanufaika na ufugaji wa samaki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.